Jafari, mmepoteza mchezo mwingine tena leo hii. Kwanza poleni sana.
Ah, shukrani.
Matokeo binafsi mmeyapokeaje kama wachezaji?
Matokeo ya kufunga huwezi kuyapokea vizuri huyu. Kwa hiyo kama wachezaji tumepokea vibaya.
Mmejipanga vipi sasa kuelekea michezo mingine?
Tuna mchezo na KMC tarehe 3 I think. Kwa hiyo tunajiandaa kwa sababu ya mchezo huo tukapate matokeo.
Kiufundi ninyi kama wachezaji Simba leo wapi ambapo walisababisha maandalizi yenu yasiende kama mlivyokuwa mmepanga?
Uwanjani wamesababisha maandalizi yetu yasiende vizuri kwa sababu wametuzidi baadhi ya sehemu wametufunga.
Wamewazidi kwa upande wa mchezaji mmoja mmoja ama kimbinu zaidi?
Mbinu.
Mlionekana kucheza vizuri sana kipindi cha kwanza, eneo la katikati mlishika vizuri, lakini pia hata eneo ambalo walikuwa wachezaji kama mshambuliaji nafasi kadhaa, mipira kadhaa alipata nafasi. Nini ambacho mwalimu aliwapa kama mbinu ya kipindi cha kwanza na baadaye kipindi cha pili kuonekana walau kama mmebana kidogo nyuma kusubiri counter attack? Nini mwalimu alikuwa na maelekezo tofauti kipindi cha kwanza na kipindi cha pili?
Kipindi cha kwanza nadhani tuli lead game, aliona ambavyo wao Simba wameanza akatuelekeza jinsi ya kucheza.
Kipindi cha pili kwa sababu kipindi cha pili mlikuwa mmesharuhusu goli moja, lakini inaonekana kidogo walau kama kuwavuta hivi Simba kuanzia nyuma tofauti na mlivyokuwa kipindi cha kwanza.
Yeah, ndo mbinu ya mwalimu.
Ndio ilikuwa mbinu ya mwalimu.
Na mara nyingi mmekuwa mechi za Simba kwenu zinakuwa ni tough sana zaidi ya watu ambao wanazoea. Mara kadhaa huwa mnajiandaa vipi kukutana na timu kama hizi?
Si mechi zote tunajiandaa sawa, zote za ligi kuu. Tofauti labda inakuwa type of playing. Labda inawezekana ambavyo wao wanacheza inakuwa na sisi tunakuwa hatupishani sana, ndio maana inakuwa tough.